Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo ni nzito kweli kweli. Hii ni issue nzito na mpya kabisa ambayo inahusiana na si mwingine bali ni Baba Levo pamoja na Nay wa Mitego, lakini pia tunaweza kusema kwamba inawagusa wasanii takriban wote katika game ya Bongo Flava, kwa sababu kuna sheria ambayo imeanzishwa mpya kabisa, na sheria hiyo bwana imeletwa na Baraza la Sanaa Tanzania, nazungumzia BASATA, ambapo BASATA bwana wamezungumza na kusema kwamba kunatakiwa issue ya kuhakikisha kwamba kila msanii kabla hajatoa ngoma anatakiwa kwanza kabisa aipeleke BASATA kwa ajili ya kwamba ipitiwe, itazamwe, and then ndipo itakapokuja kuwekwa wazi au kuwekwa au wenyewe ndio watairuhusu kwamba iende ikachezwe redioni, kwamba msanii sasa anaweza akaipeleka redioni na kuposti sehemu nyingine. Yaani ni kwamba kabla msanii hajatoa ngoma lazima ipeleke BASATA ikafanyiwe verification. Kama hivyo yani, alafu then ndipo inaweza ngoma hiyo ikaruhusiwa au kupewa ruksa ya kuweza kupigwa katika radio station na televisheni tofauti tofauti hapa Tanzania. Sasa hii kitu ni kwamba imewabana kidogo wasanii, kwa mujibu wao wao wenyewe wamezungumzia hivyo. Wadau wengi sana wa muziki hawajapendezwa sana na hii sheria mpya ambayo imeanza kutekelezwa kuanzia tarehe 1 mwezi wa 5 mwaka huu hapa 2021. Kwa hiyo basi mambo yamekuwa ni mazito kweli kweli, ambapo huyu hapa anaitwa kama kwa mfano vile Nay hapa, yeye amekuja akaweka maoni yake akazungumzia kidogo kuhusiana na hii issue Nay, lakini pia sio Nay tu peke yake, pia vile vile Baba Levo naye pia amefanya hivyo. Nay amezungumza baada ya kuna wimbo wake unaitwa Mama umezuiwa. Alitaka kuutoa mnamo mwezi huu hapa wa 5, lakini kulingana kwa mujibu wa sheria ilitakiwa kwanza apeleke BASATA. Kwa hiyo Nay amefanya hivyo, lakini sasa amezuiwa kwamba usipigwe kutokana na sababu zao wenyewe BASATA kwamba hauko sawa kimaadili. So Nay mwenyewe amekuja ameandika posti akasema kwamba kuanzia kesho nitakuwa nafanya taratibu za kujitoa wanachama wa BASATA kufuatana na sheria yao mpya. Sitopeleka wimbo wangu wowote redioni kozi hatutakuwa na kibali chochote cha kupigwa redioni kama sheria inavyotaka. Nitafanya muziki wangu mtaani. Ameandika kwamba Nay pale akaandika kwa kumalizia kwamba hashtag rais wa kitaa. Kwa hiyo ni kwamba Nay yeye anataka kujitoa wanachama BASATA na ngoma zake hatakuwa anapeleka BASATA. Kwa hiyo basi ngoma za Nay zitakuwa hazipigwi redioni wala kwenye televisheni, yeye atakuwa anafanya muziki wake mtaani. Watu wamekuja kuweka maoni yao, kama huyu hapa anaitwa Saidi Ngusa amesema kwamba bwana, sio kesho, anza hata leo, tatizo nyimbo zako za majungu majungu, we pita kule. Huyu hapa Princess anaitwa Princess Nat TR amesema kwamba na sisi ndo wanunuzi wa kazi zako, sio BASATA. Kwanza tunaomba BASATA ifutwe ili na wao wakatafute kazi nyingine ili waone jinsi gani ilivyo kazi kupata kazi. G the Don One amesema kwamba sasa wewe una mziki gani? Huyu hapa anaitwa Nono the Bova 85 amesema kwamba maamuzi mazuri sana mwamba, kama mbwai iwe mbwai, na wanao nchi wanaona nchi ni ya baba yao hii. Huyu hapa mwingine anaitwa Baki Kijana, Baki underscore Kijana amesema kwamba kuna kuelekea kutakuwa hakuna burudani. Huyu hapa mwingine anaitwa Rashid Muksin amesema kwamba hivi na huyu naye ni msanii, ameuliza hivyo, yani ameuliza kama naye ni msanii. Obviously tunafahamu kabisa naye ni msanii. Huyu hapa anaitwa V Kim 8344 kipindi tunalia juu ya mabando kupanda bei, wao wasanii walitulia kimya, hawakusema chochote. Sasa hivi sisi tunatulia kimya kuimba kupokezana. Amesema hivyo. Huyu hapa anaitwa Amina ya Moto 54 amesema kwamba fanya tu, maana sometimes uko na usnichi sana wewe, kwenda huko kabisa. So kuna baadhi ya watu wamekuja wamemsupport Nay na wengine wamekuja wamemkandia kidogo Nay. Sasa lakini Baba Levo yeye amekuja akaandika ujumbe ambao hapo unaonyesha kabisa kwamba yuko pamoja na Nay wa Mitego, amekuja kumsupport. Baba Levo ameandika katika posti yake moja, ameandika kwamba nimesikiliza wimbo wa Nay wa Mitego unaoitwa Mama, hauna makosa hata kidogo, na washangaa sana BASATA. Alafu akaandika caption baada ya kuweka posti hiyo, Baba Levo akasema kwamba kwenye swala la kutetea mziki wetu tuweke makundi pembeni, tusimame pamoja, tukisubiri haya yanayoendelea yaendelee, Bongo Flava bye bye. Akasema kwamba tutetee kwanza mziki wetu, baada ya hapo kimtu Arudi kila mtu naona hapa alikosea kidogo, kwa alikuwa anamaanisha kwamba kila mtu arudi kwenye kundi lake aendeleze heka heka. So hayo alikuwa ni maoni ya BABA LEVO kupitia ukurasa wake wa Instagram, ameandika hivyo. Alafu kisha akasema kwamba BASATA achaneni kabisa na YouTube, haiwahusu kabisa. Mtawezaje kuzuia nyimbo za Nigeria zisizo na maadili? Ameuliza hivyo. Niwakumbushe tu mama kisha kakataa kuzinguliwa, shauri yenu, ameandika hivyo. So hayo yalikuwa ni maoni pia ya NAY wa Mitego, na yeye pia kupitia ukurasa wake wa Instagram amezungumza mambo hayo. Lakini kuhusiana na issue ya sorry, hayo yalikuwa ni maoni ya BABA LEVO kuzungumziana na hiyo issue. Sasa kuhusiana na hiyo issue ya BABA LEVO kumuunga mkono Nay, watu wamekuja pia kuweka maoni yao hapa. Kuna baadhi ya watu wamekuja kuzungumzia hiyo issue ya BABA LEVO kuja kumsupport Nay. Huyu hapa anaitwa Piusi Manka amesema kwamba tangu nimfahamu huyu BABA LEVO leo ndo kaongea point 100%. Huyu hapa anaitwa Wakanda Forever ameandika kwamba mimi sijausikia, yaani huo wimbo hajausikia. Of course hauwezi ukausikia kwa sababu BASATA wameuzuia. Lakini kuna mtu mwingine hapa anaitwa Faraja New amesema kwamba BABA LEVO mnafiki sana. Huyu hapa anaitwa John nikuuzie, amesema kwamba angekuwa against na Nay ningekuwa shabiki yake kindakindaki, ameandika hivyo. Huyu hapa anaitwa K Muka amesema kwamba bwana vizuri sana. Kuna mtu hapa anaitwa Mahusiano Ndoa amesema kwamba njoo upate wako. Huyu amekuja kujitangaza. Kuna mtu mwingine anaitwa Queen Angela TZ amesema kwamba mshamba huyo. Kuna mtu hapa anaitwa G Michael amesema kwamba bwana niko naye pamoja. Na huyu hapa Christiani Michael amekuja pia akaandika kwamba ni kweli lakini ameimba vizuri tu. Yani huo wimbo kuna baadhi ya watu wameupata. Amesema kwamba ameimba vizuri tu. So kuna baadhi ya watu wamekuwa wakimsupport NAY wa Mitego na kuna wengine wamekuwa wakipingana naye. Kuhusiana na hii issue ya BABA LEVO pia kuzungumza kuhusiana na YouTube, kama vile BASATA walitaka kuingilia mpaka mambo ya YouTube, akasema kwamba waachane, yeye BABA LEVO akasema kwamba waachane nayo, haiwahusu. Kuna watu pia wamekuja kuweka maoni yao, kama huyu hapa Ban Sibo amesema kwamba huyu na yeye atulie, atulize kipele chake, aone Diamond kakaa kimya, kwani yeye hatambui hilo. Huyu hapa anaitwa Tibazo Nkiza 101 amesema kwamba tukutane kwa Mkapa, tutawamaliza Simba, amesema hivyo. Yeye amekuja kuzungumzia issue ya mechi ya Simba na Yanga. Emi Mchokozi 1 amesema kwamba ule wimbo wa Momavi si upo YouTube, lazima ahahe. Huyu hapa mwingine anaitwa TJ Stylist ya 24 amesema kwamba hapo nazi zishachomoka, ameandika hivyo. Kuna mtu mwingine anataka, huyu naye anataka kuongelewa na yeye. Watu wamekuja kuweka maoni yao hivyo. So maoni yamekuwa ni mengi kuhusiana na hii issue. Je, wewe unazungumziaje ile swala ambalo Nay amekuja kulizungumzia na BABA LEVO pia akaja kumsupport? Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment kwa kuwa tunaiona. Na pia vile vile basi hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.